Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa klabu ya soka ya Simba anayetokea katika nchi ya Senegali. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye kwa sasa ni kipenzi ama ameweza kuwa nyota katika ligi kuu ya NBC na kipenzi cha mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ifahamike kwa sasa amekuwa lulu. Tukiongelea lulu, basi ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana ndani ya bara la Afrika, na kwa upande mwingine kwa sasa ameanza kutazamwa kimataifa zaidi. Sasa taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa mchambuzi wa soka barani Afrika anayefahamika kwa jina la Miki Junior ameweza kuthibitisha kwamba Pape Ousmane Sakho anatakiwa na moja ya klabu kubwa iliyopo katika nchi ya Ureno ama Portugal inayofahamika kwa jina la Vizela. Bila kusahau ndani ya bara la Afrika ifahamike Wydad Athletic Club kutokea katika nchi ya Morocco wameweza kuvutiwa na uwezo mkubwa ulioonyeshwa na Pape Ousmane Sakho kutokea katika nchi ya Senegal. Ifahamike taarifa ya Miki Junior inasemaje? Inasema hivi: Simba Sports may find it difficult to keep Pape Ousmane Sakho beyond his current deal because both Wydad Athletic Club and Vizela have started showing interest in signing the Senegalese winger. Ujumbe umeweza kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza ikimaanisha kwamba Simba itapitia wakati mgumu kumbakisha Pape Ousmane Sakho kwa sababu kwa sasa ifahamike klabu ya soka ya Wydad Casablanca na Vizela ya nchini Morocco na Vizela ya nchini Ureno wameweza kuonyesha nia ya kuhitaji kusaini sahihi ya mchezaji huyu wa Kisenegal Pape Ousmane Sakho. Lakini haikuishi hapo. Tukirudi katika nchi ya Tanzania kupitia Osman Zakazi, naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia taarifa hii na kusema kwamba Pape Ousmane Sakho anatakiwa katika nchi ya Ureno. Hii ni kutoka katika klabu ya Vizela, bila kusahau klabu jingine ni Wydad Athletic Club ya nchini Morocco. Pape Ousmane Sakho kwa sasa ana umri wa miaka 25, alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea katika nchi ya Senegal. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu amekuwa ni nyota kwa sababu ukiangalia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanang'aa kwa sasa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Pape Ousmane Sakho tuifahamike katika mchezo wa kwanza wa Simba wakiwa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas aliweza kushinda goli la acrobat na goli hilo likaweza kuchaguliwa kuwa goli bora la wiki. Na tumeweza kushuhudia katika siku za nyuma hapo mchezaji Pape Ousmane Sakho aliweza kushinda goli safi sana dhidi ya RS Berkane na goli hilo pia limeweza kuchaguliwa kuwa goli bora katika kombe la shirikisho katika wiki la raundi ya 10, la raundi ya 4. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kupitia kwa Ahmed Ally ameweza kuthibitisha hilo kwamba kwa sasa kuna maskauti kutokea katika nchi ya Ureno, bila kusahau maskauti kutokea katika nchi ya Morocco hapa wakija kumfuatilia kwa undani kabisa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Ukiangalia mpaka sasa tunapoongea hajamaliza msimu, lakini tayari ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu na kupelekea vilabu vikubwa kama nchi ya Ureno kule kilabu cha Vizela kinachoshiriki ligi kuu ya nchini Ureno kuonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyu ambaye amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na wapenda soka wote nchini Tanzania. Bila kusahau kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, yeye mwenyewe ameweza kufunguka dili. Pape Ousmane Sakho anasema yeye kwa sasa ana mkataba na klabu ya soka ya Simba, kwa hiyo yeye anachokisikiliza ni uongozi wa Simba utakachoamua kukifanya, basi kwa upande wake atakuwa tayari kutii. Iwapo wataamua kumbakisha, basi yu tayari kubakia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na iwapo Simba wataamua kumuuza, basi Pape Ousmane Sakho ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba yu tayari kuondoka iwapo Simba wataamua kumuuza, lakini yeye kwa sasa nguvu zote anazihamishia Simba na kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kutoa makombe yale ambayo mpaka sasa wanashiriki. Na kuhusu masuala ya usajili anawaachia Simba kwa sababu Simba ndiyo klabu ambayo mpaka sasa ina manager ama ina mkataba naye, kwa hiyo hataongea chochote kuhusiana na swala la kuondoka kwa sasa. Lakini iwapo Simba wataweza kupata dili nono ama wataweza kupata ofa nono kutoka kwa Wydad ama Vizela, basi huenda wakamuuza kwa mujibu wa Ahmed Ally ambaye kwa upande mwingine huyu ni meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ameweza kuzungumzia hilo na kusema kwamba iwapo watapata ofa nono basi wapo tayari kumwachia mchezaji huyu, kwa sababu ukiangalia mpira wa miguu ni mchezo wa biashara. Tumeweza kushuhudia Simba waliweza kuvuna pesa nyingi kwa kumuuza Miquissone kwenda katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly iliyopo nchini Misri. Kwa hiyo huenda tena Simba wakamuuza Pape Ousmane Sakho na wakasajili wachezaji wengi wengi wengi, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wapo katika rada za mchezaji Victoria Adebayo anayecheza katika klabu ya soka ya USGN. Bila kusahau Simba wanataka kumleta Moses Phiri. Kwa hiyo kwa upande mwingine all in all Simba wanaweza kufanya biashara na kusajili wachezaji wengine. Bwana, hiyo ndio story ambayo tumeweza kusogezea kuhusiana na mchezaji Pape Ousmane Sakho kutakiwa na moja ya klabu kubwa nchini Ureno Vizela na klabu ya hapa hapa Afrika Wydad Athletic Club. Kama ni mdau wa soka, kama mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment. Je, kwa upande wako una nini cha kuwashauri viongozi wa Simba kuhusiana na swala la kumuuza Pape Ousmane Sakho? Nenda kadondoshe maoni hapo eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.